Nikukinge kwa hiyo.
Bana, sasa hivi kwa hali ilivyo pale kwenye kanisa la Josephat Gwajima, hali ni shwari kabisa na kuna watu wanapita pita, lakini sio wengi kihivyo kama watu walivyokuwa wanazungumza. Lakini usiku kucha wa kuamkia hii leo ulinzi ulikuwa ni mkubwa na ni mkali zaidi, watu wakiwa wanadhibitiwa wasije kabisa kusogelea eneo hilo, lakini pia wakiwa wanadhibitiwa vikali kabisa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anakuwa around na eneo hilo. Kwa hiyo kwa jeshi la polisi lilifanikiwa kuweza kudhibiti hilo kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari usiku kucha. Kama hizo video ambazo natazama hapo, usiku kucha kulikuwa ni kurupushani, lakini pia ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba hakuna mtu au mwananchi yoyote, hata mwandishi wa habari, hata sisi ambao tulikuwepo pale tulizuiliwa tusiingie ndani ya ule utepe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ulinzi uliweza kuimarishwa. Sasa basi, baada ya ulinzi huo kuimarishwa kwa siku hii ya leo, tunafahamu mpaka sasa hivi tunavyozungumza Gwajima hajajitokeza hadharani kusema yuko wapi na ni nini hasa ambacho kinaendelea juu ya wale watu ambao walikamatwa kwa siku ile usiku, kwa kukamatwa kwa sababu ya kukaidi na kufanya ujeuri juu ya kauli ya jeshi la polisi kuweza kuwaambia au kuwaamrisha waweze kuondoka. Kuna watu ambao wako mpaka sasa hivi mahabusu, hatujajua kama wanatoka muda gani au lini au watatoka kwa dhamana ya nani. Mpaka sasa hivi hatujajua kwamba watatokaje, lakini anayesubiriwa kwa hamu zote ni mchungaji wa kanisa hilo, namzungumzia Gwajima, kuweza kutoka hadharani na kuweza kuzungumza na kusema kwamba nini kinachofuata sasa baada ya hapo. Je, watakata rufaa ama baada ya rufaa au ni nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea? Kwa sababu sasa hivi ni ukimya tu umetawala, watu wakiwa wanatafakari, wakiwa wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi, na ni kama Gwajima amewaachia watu, viongozi pamoja na wananchi mbalimbali, especially wa dini na wasio wa dini, wamewaachia maswali mengi, yani amewaachia maswali mengi ambao watakuwa sasa hivi wanajiuliza juu ya ni nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini Gwajima ameshauriwa sana, kashauriwa na watu akaambiwa kwamba wakati tu anajitokeza anaenda, kwa mfano kama ni kituo cha polisi, ahakikishe kwamba anaenda na vyombo vya habari, yani waandishi wa habari waweze kuwepo pale ili waweze kushuhudia tukio zima na kila kitu kitakavyozidi kwenda, ili tu pengine zisije zikatokea zile za kuambiwa labda amepotezwa au amepotea au ametekwa amefanya nini. Lakini amesema kwamba wahakikishe kwamba wanaenda na vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba kila kitu na Watanzania wote wanafahamu ukweli juu ya nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia kuna taarifa pia nyingine ambazo zinaendelea pia hapo hapo katika kanisa la Ufufuo na Uzima kuhusu pia wale watu ambao wameweza kupigwa ambao mpaka sasa hivi hatujajua wako wapi. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeshtua pia watu wengi ni pale ambapo hatujaona taarifa yoyote ile kutoka kwa labda wachungaji wa kanisa hilo au yoyote yule, hakuna taarifa iliyotoka. Lakini watu wanalaani vikali zaidi juu ya hicho ambacho kimeweza kutokea, huku waumini wakiwa wana mawazo juu ya ni nini hasa ambacho waweze kukifanya. Lakini taarifa tutazidi kuwasogezea hapa kama Bm Mbasha TV. Lakini kwa sasa hivi hali ni shwari na hakuna mtu yoyote ambaye yuko eneo la tukio pale pale kanisani, hakuna yoyote. Zaidi sana watu wanaomba wakiwa manyumbani, wengine wanaomba wakiwa barabarani basi, lakini kusogelea eneo la kanisa hakuna kabisa.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.